Baba yangu na Mungu wangu, ketie mahali pa juu palipoinuka, mahali pasili pasipoonekana katika mwili huu tulionao. Lakini wewe Mungu hujifunua kwa jinsi ya tofauti kabisa, vile tusivyotarajia wala kufahamu wala kujua. Tunakualika tena katika dari hii ya kwako Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, tangu umeanza nasi ibada hii, umeiatamia kwa nguvu na kwa moto wako Jehova. Ninaomba sasa nijikabidhi mikononi mwako Mungu, niwe chombo tu, bali wewe ndio kanene, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, masikio yetu ya rohoni yasikizishwe na Roho wako Mtakatifu. Sante kwa sababu Bwana utakuwa na kila moja moja wetu mahali hapa. Ni katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Amen. Tumshangilie Yesu kwa makofi. Jamani, nataka kusahau kitu cha muhimu sana. Mke wangu anawasalimia sana. Maana sijafika, nimefika tu nikaanza na kuunganisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia sitafika, nitakuwa kwenye huduma mahala fulani. Akasema, oh, basi Mungu akutangulie na uwasalimie sana. Lakini pia nataka niwape ushuhuda kwamba mtoto wetu Samueli anaendelea vizuri sana baba. Ameshafanya mtihani na amefaulu vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kamuonekania na kamtetea. Basi naomba ufungue pamoja nami kitabu cha Mwanzo ile sura ya 22 kuanzia ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 na ule mstari wa kwanza. Kama kuna mtu atakuwa ameshafika basi naomba unisomee. Mwanzo 22 na ule mstari wa kwanza.
Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa.
Naam.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Endelea. Endelea.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Endelea.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Mstari wa 6. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaenda wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuiliwa mwanao, mwanao wa pekee.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo nikushirikishe neno moja linalosema mahusiano yako na Mungu. Mahusiano yako na Mungu. Au mahusiano yangu na Mungu. Tumesoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 22 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 12. Tumeona namna vile ambavyo Mungu alisema na Ibrahimu baada ya kumpa Isaka mtoto. Alipompatia mtoto huyu akakua, lakini bado Mungu akataka apime moyo wa Ibrahimu kama bado unaambatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka alipoanza kusema na Ibrahimu, alianza kumwambia toka wewe kwenye nyumba ya baba yako Tera. Akatoka. Bwana asifiwe sana.
Akaambiwa nenda mpaka nchi ambayo nitakwambia. Na wakati anatembea bado hajajua kwamba nchi gani, akaendelea kwenda. Mungu anaendelea kuona utii na ule moyo wa kuambatana na Mungu kwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akamwambia nitakupa uzao. Wakati yuko njiani anamwambia Bwana, mimi sina uzao na ninaondoka na kwenda hili, sina mtoto wa kulisi. Na ninataka tu mimi huyu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndio alisi. Akasema nitakupa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika eneo la pili hilo, Mungu anauona moyo wa Ibrahimu bado unamwamini Mungu kwamba atampa mtoto. Na kweli Mungu akaachilia mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona pia jambo la tatu ambalo Mungu anataka kudhibitisha kama bado moyo wa Ibrahimu bado una mahusiano na Mungu. Bwana asifiwe sana. Baada ya kumpa mtoto, Mungu akamwambia nataka huyu mtoto ukamtoe sadaka ya kuteketezwa katika mlima mmoja wapo nitakapokuambia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na kwa sababu Ibrahimu ana uhakika na Mungu, kwa sauti aliyoanza naye kusema naye, na kwa sauti ya pili aliyesema naye, na kwa sauti hii bado akasema wewe ni Mungu, tabaki kuwa Mungu tu. Bwana asifiwe sana. Wakaanza kutembea. Walipoanza kutembea, Isaka kashakuwa kijana mwenye ufahamu. Anajua utaratibu wa ibada za baba yake. Anajua kwamba ibada ya baba haikamiliki bila nini? Bila sadaka kuteketezwa. Na huo ulikuwa ni utaratibu wa baba yake. Akamwambia baba, angalia, tunayo kuni tunacho, moto tunao, kisu tunacho. Je, hiyo sadaka ya kuteketezwa iko wapi? Bwana asifiwe. Lilikuwa ni swali gumu sana kwa Ibrahimu, ili hali anajua kabisa anayeteketezwa ni mtoto wake. Amen. Lilikuwa ni swali gumu ambalo kwa haraka haraka katika maisha yani katika ulimwengu wa mwilini ilikuwa ni vigumu kulipokea. Lilikuwa lina maumivu kwamba hujui tu mwanangu, wewe ndio unaenda kuwa sadaka. Ibrahimu kwa sababu ana mahusiano na anaelewa Mungu wake ni Mungu mkuu, akamwambia mwanangu, Mungu atajitolea sadaka mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika pale, angalia kitu alichokisema kinatofautiana na kila alipomjibu mtoto wake. Baba akasema, mwanangu, Mungu atajitwalia. Mungu atafanyaje? Atajitwalia. Anafika pale, anaanza process ya utoaji wa sadaka. Anajenga madhabahu na kukamilisha process ya utoaji wa sadaka. Kilichotokea sio yale aliyoyapokea Isaka kwa baba yake. Bwana asifiwe. Isaka ameambiwa Bwana atajitwalia. Badala yake yeye ndo akatwaliwa. Akafungwa na baba yake. Alipofungwa, hatuoni Isaka anahoji swali, baba uliniambia kwamba Mungu atajitwalia. Amen. Hatuoni Isaka akisema uliniambia baba kwamba Bwana Mungu wako ulisema atajitwalia. Hatuoni aliposema. Badala yake tunasema kwamba Ibrahimu akamfunga mwanae, akamweka juu ya kuni, juu ya madhabahu, akatoa kisu, akakinyosha ili kumchinja mwanae Isaka awe sadaka nini? Ya kuteketezwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kilichotokea. Baada ya kufanya process zote, alipokuja kutaka kukamilisha, sauti ya Mungu ikaita, Ibrahim, Ibrahim. Kasema mimi hapa. Kasema usimnyoshie mwanao kisu kumteketeza, kwa sababu najua sasa. Najua sasa. Kwa hiyo mwanzo wakati anaanza safari naye kule kwao, alikuwa bado hajajua. Amen. Alipomcheleweshea mtoto alikuwa bado hajajua. Lakini alipomuomba mtoto nipe, Mungu akajua kwamba moyo wako uko thabiti na mimi. Maana yake mahusiano yangu mimi na wewe hayawezi kuvunjwa na mtoto wako. Mahusiano yangu mimi na wewe hayawezi kuvunjwa na maisha yako. Mahusiano yangu mimi na wewe hayawezi kuvunjwa na mazingira yaliyokuzunguka. Mahusiano yangu mimi na wewe hayawezi kuvunjwa na chochote kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akathibitisha Ukisoma ule mstari wa 13, Mungu analitimiza lile alilokuwa amemjibu mtoto wake. Hebu tusome mstari wa 13.
Biblia inasema, Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Haleluya. Tunaona tayari kinaenda kutokea kile ambacho alimjibu mwanae. Amen. Lakini akikutokea kabla ya kile alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ngoja nikwambie, watu wenye mahusiano mazuri na Mungu wao, hata kwenye wakati ambapo hakuna majibu, wao wana majibu. Amen. Haleluya. Ibrahimu alimuona kondoo kabla. Sijui na neno anachokisema. Ndio maana alimhakikishia mwanae kwamba mwanangu, Bwana atajitwalia. Kwa mimi na wewe sio kazi kujua kwamba sadaka inayohusika kwa hiyo madhabahu ni ipi. Ijapokuwa Mungu ameniambia mimi wewe nikakutoe, najua. Lakini je, inawezekanaje Mungu aliyekupa halafu akuombe halafu asifanye kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ibrahimu alielewa kabisa kwamba pamoja na haya najua Mungu anachotaka kwangu ni udhabiti wa moyo wangu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anakitaka kuona amwekeza wapi? Amen. Alipogundua kwamba amewekeza kwa Mungu, akamwambia usifanye hiki kitu. Kumbuka wakati anaondoka akamwambia nimefunga nini? Nimefunga nini? Agano. Nimefunga nini? Agano. Na wala sitaliacha agano langu mimi na wewe lipotee. Na akasema nimefunga agano la milele vizazi hadi vizazi, utaitwa baba wa mataifa. Na ulini uitwe baba wa mataifa kupitia uzao wako utakayemzaa utaitwa baba wa mataifa. So kama Mungu angeruhusu kwamba Isaka achinjwe, maana yake mataifa yasingekuwa. Kwa sababu kupitia Isaka tumepata ukombozi, kupitia Isaka, si ndio? Kwa hiyo alitaka kudhibitisha tu kwamba kweli wewe ni baba wa mataifa. Unayo sifa ya kuitwa baba wa mataifa. Haleluya. Kwa hiyo alitaka sifa ile aibebe kweli kweli. Sio kirahisi kuitwa baba wa mataifa kupitia wewe mataifa. Hii watajibarikia. Kupitia mataifa atafanyaje? Atakibarikia. Na atakaye kulala atafanyaje? Kupitia wewe Ibrahimu. Kwa ilikuwa ni process. Lazima mchakato, lazima upitishwe. Watu walio na mahusiano na Mungu mazuri wanapitishwa kwenye mazingira ambayo kwa wengine wakitazama wanasema hapa hakuna Mungu, hapa kuna kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu wao wanajua siri kati yao na Mungu wao, hawana wasiwasi. Mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Nitakutajia vipengele vichache tu kulingana na muda wangu hapa kwamba mahusiano haya ya mtu na Mungu yanapokuwa mazuri na ya ukaribu wa mawasiliano ya karibu na ya kila wakati, humfanya Mungu atoe maelekezo yake kila wakati na atakuwa karibu sana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye mahusiano mazuri na Mungu humfanya Mungu atoe maelekezo yake na kuwa karibu na yeye huyo mtu kila wakati. Nikisema kila wakati, mzuri, mgumu, yani kwenye kila wakati yeye yuko karibu na anatoa nini? Maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Sisi tunaelewana? Kwa Mungu unapokuwa karibu, tunapokuwa karibu, mahusiano yetu mazuri na Mungu, Mungu anatusogelea. Anapotusogelea, kazi yake ni kutoa mwelekeo wa maisha yetu, wa nyakati tunazozipitia. Kuna nyakati zingine kwa sura ya kibinadamu hii hauwezi ukaona. Huoni njia kabisa, ukitazama unaona giza. Amen. Lakini kwa sababu Mungu yuko karibu, anakuambia mwanangu pita hapa. Unajua kuna wakati mwingine Mungu anakuambia pita hapa ambapo hapawezekaniki. Alafu Mungu anakuambia pita hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikupe mfano wa mwilini kabisa.
Mahusiano mabaya ya mke na mume yakiharibika, amen, hiyo ndoa sio ndoa tena, si ndio? Kwa sababu mahusiano mazuri yanajengwa kwa kuwasiliana, si ndio? Ndio maana nikasema kwamba mtu mwenye mahusiano mazuri na Mungu wake yanapodumu katika kuwasiliana mara kwa mara, maana yake yanaimarishwa, yanamfanya Mungu asogee. Kwa hata mahusiano ya kifamilia, ya kindoa, kukiwa hakuna mawasiliano ya karibu na mazuri, hapo kuna shida. Amen. Kuna mmoja atatoka, mwingine ataingia. Atatokea njia hii, mwingine atatokea njia ile. Maana kila mmoja ana hofu kwamba nitakapomuuliza hiki, sijui ana hofu atanijibu kitu gani. Maana hakuna mahusiano mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa Mungu tunapokuwa tumejijenga kwenye mahusiano yake mazuri na tukajenga tabia ya kuwasiliana naye mara kwa mara, wakati kila wakati, yeye anatusogelea karibu. Akisha kutusogelea karibu, anaanza kutoa maelekezo kwamba mwanangu fanya hiki, mwanangu ishi hivi, mwanangu tembea hivi, mwanangu kanyaga hivi, mwanangu tabia hii hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayawezi kutokea hayo kama tutakuwa na mahusiano mazuri na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tuko pamoja? Haleluya. Haiwezi kutokea kama hatuna mahusiano mazuri na nani? Na Mungu wetu. Mungu anasema, Mungu ananena, Mungu anatoaga majibu, lakini hayatoi tu kirahisi, anayatoa kwenye maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Tunaelewana? Jambo jingine, mahusiano haya yanapodumu, Mungu hujifunua kwa mtu na kumuonyesha mambo ambayo wengine wasioweza kuyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusiano haya yanapodumu, ya mimi, ya wewe na Mungu, Mungu anajifunua kwako na kukuonyesha mambo ambayo wengine hawawezi kabisa kuyaona. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ungemweleza kwa lugha ipi, hata kama ungemweleza kwa lugha gani, kwa sababu hana mahusiano na yule ambaye wewe una mahusiano naye, hawezi kukuelewa. Lakini wewe kwa sababu utakuwa na mahusiano, basi utaona. Na unapoona, maana yake Mungu ameamua kukufunulia kila ambacho wengine hawawezi kufunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapokuwa hatuna mahusiano mazuri na Mungu wetu, hatuwezi kufunuliwa kila ambacho Mungu anatamani atufunulie. Katika nyakati hizi au katika wakati huu, Mungu anatamani sana watu awatumie, kupitia watu ajifunue, awaelekeze, aseme, yani awatumie kwenye mazingira fulani, kwenye nyakati fulani, kwenye mazingira ya aina fulani, ili watu wapate kumwona Mungu. Lakini sasa tumemzuia sisi mwenyewe Mungu kwa kutokuwa na mahusiano mazuri na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie, Mungu tunapokuwa na mahusiano naye mazuri, basi yeye hujifunua kwetu na anasema mambo ambayo wengine hawezi kuyaona. Hebu tufungue kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 41. Na wangu nakimbia sana. Mwanzo 41. Hebu soma ule mstari wa kwanza. 41 ule mstari wa kwanza.
Biblia inasema, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini.
Aha. Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm.
Na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono.
Mhm. Mhm. Mm.
Basi Farao akaamka, akalala, akaota mara ya pili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tazama, masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa makubwa mema.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu.
Mpigie Yesu makofi. Sikiliza. Unaona hicho kitu alichoonyeshwa? Unaona hicho kitu alichoonyeshwa? Kwamba ng'ombe saba walionenepa na ng'ombe saba waliokonda. Hakuna mtu aliyeweza kufahamu hiki kitu. Bwana asifiwe sana. Farao ambaye ndio mtawala wa nchi ameshaonyeshwa. Haleluya. Yaani mtawala wa nchi ameshaonyeshwa nchi yake inaenda kuingia kwenye wakati gani. Lakini kwa sababu hajui hii ni kitu gani, aliamka akafikiri ni ndoto tu, lakini ilimsumbua. Amen. Haleluya. Naye akaanza kutafuta watu wa kujaribu kutatua maana yake ni nini. Amen. Akaita wenye hekima. Sema wenye hekima. Biblia inasema hivi, iko hekima itokayo juu ambayo haifanani kabisa na hekima ya dunia hii. Akawaita wasomi wote kwamba njoo waziri mkuu sijui leta wasomi wote kuja. Na wenye ufahamu mwingi akawasogeza. Akamwambia jamani, nimeota 1, 2, 3. Maana yake ni nini? Hiki kitu nilichokiona. Maana yake ni nini? Kila mmoja akakodoa. Kila mmoja akajaribu. Kila mmoja aliyesoma akajaribu. Hakuna aliyethubutu. Bwana asifiwe sana. Lakini mmoja mwenye mahusiano mazuri na Mungu na aliyebeba kusudi la Mungu, aliyebeba agano la Mungu, akamwambia sikiliza Farao, ndoto yako ni moja. Ng'ombe saba ni nyakati saba za miaka mibaya, na ng'ombe saba ni nyakati saba za miaka ya neema. Na yale masuke saba, hiyo hiyo ndio miaka saba. Sasa nakupa shauri. Sema nakupa shauri. Ujitafutie mtu mwenye hekima na mwenye akili na mwenye uwezo, akusanye vyakula vyote kwenye nyakati saba za neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Imetoka kwa nani hiyo hekima? Kwa mtu mwenye mahusiano na Mungu, aliyebeba kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Aliposikia hekima ile akasema, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Ukiendelea kusoma, badala ya kujitafutia Farao mtu mwingine, akamwambia wewe mwenyewe uliyenena ndo uwe mtafuta, yani ndo uwe mkusanyaji. Haleluya. Kwa hiyo kimefunuliwa kwamba tunapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, kwamba kuna mambo yanayofunuliwa wewe unayajua, wengine hawawezi kuyajua. Amen. Yaani yanafunuliwa afu wewe unajua kabisa kwamba hili limekaa hivi, limekaa hivi, limekaa hivi na inakuwa hivyo. Lakini si kwa wale ambao hawana mahusiano mazuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Jambo la tatu, mahusiano haya kwa kadiri yanapoendelea kudumu kuwa mazuri, Mungu hujivunia mtu mwenye mahusiano na yeye. Ayubu 1:8. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusiano haya mazuri yanapoendelea kudumu. Hivi jamani, wangapi ulishawahi kujivunia rafiki? Hebu nyosha mkono. Yaani ulishawahi kukutana na rafiki, yaani ukajivunia mpaka ukasema I say, nina rafiki, yaani ukasema mpaka na kwanza nina rafiki yangu. Yaani huyo ninamwamini sana kuliko marafiki wote. Ulishawahi kukutana na rafiki wa aina hiyo? Eh? Yaani unajivunia, yaani nina rafiki, yaani huyo. Yaani wengine wote, yaani huyo hamna. Hata kama akimnena vibaya unasema hapana. Tena uko tayari hata kukasirika kwa sababu anamsema watu vibaya, kwa sababu ni rafiki yako unamjua na unamwamini na unajivunia naye. Kwa hiyo Mungu anatuambia mahusiano yetu na Mungu wetu anapozidi kuwa mazuri na kuendelea kudumu, Biblia inasema yeye hujivunia sisi. Amen. Yaani anajivunia. Unajua kwa nini anajivunia? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Yeremia ule mlango wa 51 kuanzia mstari wa 20 mpaka wa 21, anasema wewe ni rungu langu, kwa wewe nitavunja vunja, kwa wewe nitafanya hiki. Kwa Mungu anaposema ninajivunia wewe, kwa anakufanya wewe kuwa badala yake. Sijui unaelewa ninachosema? Yaani anakufanya kuwa wewe badala. Sijui tunaelewana?
Hebu soma hapo tuone Mungu alikuwa anasema nini kwenye hiyo Ayubu 1 mstari wa 8. Ayubu 1 mstari wa 8.
Biblia inasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Aha. Ngoja kwanza. Swali la kwanza kabisa, wakati Mungu anamhoji shetani, unatoka wapi? Anasema ninatoka kuzunguka huko na huko na kule. Hakumwambia umeona nini huko ulikozunguka. Alienda direct. Alienda direct kumlingishia. Amen. Alienda moja kwa moja kwamba umemuona huyo mtumishi wangu Ayubu? Umemuona? Endelea kusoma msomaji hapo, kuna neno liko zuri sana hapo. Shetani anajaribu kujigamba gamba kujibu na mambo mengine anaweka weka. Ehe.
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Sikiliza. Kwa sababu hakuna mtu mwingine duniani kama yeye, mwelevu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu, mwenye kuepukana na uovu. Rejea kwenye somo. Mahusiano. Yaani bado Mungu yuko kwenye yale mahusiano. Maana yake anasema, maana yake Ayubu na mimi tuna mahusiano mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea hapo nyuma kuna sababu alianza kutoa shetani. Endelea kusoma hapo.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure?
Aha. Ngoja. Shetani alipoona Mungu amemlingishia Ayubu, akamwambia sikiliza, huyu Ayubu hakuchi bure. Kumbe kuna watu wanaabudu kwa sababu eh? Halo? Halo? Shetani kashasema huyo Ayubu unayejivunia sio kwamba anakuabudu hivi tu. Kuna sababu. Kwa tunajiridhisha kwamba kuna watu wanaabudu Mungu kwa sababu, si ndio? Eh? Si ndio? Kwamba anaenda kanisani kwa sababu maalum. Na ikikosekana hiyo sababu maalum haumuoni. Amen. Wanaamua kuwa Wakristo kwa sababu maalum. Na ikikosekana hiyo sababu, ndicho alichokitaka shetani kumuingizia Mungu. Kwamba aweke sera kwamba Ayubu anamwabudu Mungu kwa sababu ya ile baraka aliyombariki. Hallelujah. Endelea kusoma msomaji wangu. Nataka vitu tukamalize.
Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo?
Sababu ya kwanza kabisa ambayo aliitoa kwa Mungu, kwamba Mungu anakuabudu kwa sababu umemlinda. Umemzingira yeye na mke wake na familia yake na vyote. Hiyo ndio sababu ya kwanza unasema kwamba anashikamana na wewe. Nyingine,
Kazi za mikono yake umezibarikia,
jambo la pili, kila anachotia, hata kama ni biashara ya karanga, wewe unabariki. Unatanua tu. Yaani yeye anaendelea tu. Hakuna cha chuma uleta, hakuna cha, yani hata kama ni mifuko mitatu, yeye yani vinaendelea tu. Hiyo ni sababu ya pili, kwa sababu anakuabudu kwa hiyo.
nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Lakini la pili, umeitanua katika nchi. Yaani kila anakokwenda yeye ni yeye tu. Ukifika mahali mali za fulani, kwetu kule Usukumani, unamkuta mtu Tabora ana ng'ombe zake. Sijui wapi ana ng'ombe zake. Sijui wapi ana ng'ombe zake. Sijui wapi ana ng'ombe. Yaani kila mahali yeye ni jina lake tu. Hiyo ni sababu ya ngapi? Jamani tunaelewana?
Amen.
Ni sababu ya ngapi? Shetani ameigongomelea kwa nani? Kwa Ayubu. Kwamba anakuabudu kwa hizi sababu. Nyingine.
Lakini nyosha mkono wako sasa, uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Haya sasa. Tayari shetani kashajiridhisha kwamba hizi sababu tatu ndizo zinazomfanya Ayubu ujione kwamba anakujua sana na ananyenyekea mbele zako sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, leo kuna watu ukiwasaidia. Nasikia mama, kuna watu ni mafundi kunyenyekea ukiwasaidia leo. Amen. Lakini ukiacha kuwasaidia ni wa kwanza kukusema vibaya, hata wale uliowasaidia wanashasahau. Na ndicho shetani ambacho alikuwa anakitaka akione kwa Ayubu.
Na akamwambia jaribu sasa kuvitoa hivi vitu ambavyo vitatu ni vya msingi sana, ambavyo leo kwenye dunia hii Wakristo wengi ndivyo vimekuwa Mungu wao. Sema amen. Yaani kwenye ulimwengu huu tulionao bila kufichana kabisa, ndio imekuwa sababu tatu ya kumwabudu Mungu. Amen. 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 Na akikosa kimojawapo atakwambia baba, mimi niko busy, mambo ni magumu, niombe tu. Anabaki kusema niombe. Ana afya, anakula, anatembea, kila kitu anafanya, lakini kwenye ibada anakuwa ni wa kubembeleza. Mwanangu, niombe tu baba, mambo yamenibana sana, mambo ni magumu. Anawaza, yani Jumapili anajikuta sina sadaka, sina hiki, sina. Kwa anaanza kuona haya ndio sababu ya kuabudu nani? Hebu soma hapo kilitokea kitu gani? Nataka tukamalize.
Bwana akamwambia Shetani,
Bwana akamwambia Shetani, tazama,
tazama, yote aliyonayo yamo katika uwezo wako,
yote uliyoyasema yako katika uwezo wa mikono yako mwenyewe,
lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Si umetoa sababu hizo? Si ndio hizo? Maana Mungu anaangalia sababu alizozitoa ndizo alizomruhusu kufanya. Ngoja nikwambie kitu. Ukiwa na mahusiano